Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Joseph pamoja na Dr. Elizabeth wanatokezea tu pale barabarani, mara wakahisi kwamba kulikuwa na kitu kinaendelea pale, na ni kweli bwana, dakika moja nyingi wakasikia amri ya kushambulia. Inaonyesha kwamba waasi pamoja na askari wote walikuwepo maeneo yale na watu walikuwa wameshavamiwa tayari pale. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 8. Mara baada ya kauli hiyo ya kushambulia, sasa hapo kilichofuata ilikuwa ni zaidi ya balaa, kwa sababu ilifuatia mirindimo ya risasi mfululizo kutoka upande wa kulia wa kichaka, mita kama 60 kutokea pale ambapo alikuwa amejificha akina Joseph Kisona pamoja na Dr. Elizabeth. Risasi hizo zilikuwa zinaishambulia gari ambayo hii ilikuwa inapita barabarani, ambayo hii ilikuwa ni gari ya polisi ambao walikuwa ni polisi 10 waliokuwa na silaha. Polisi hawa ambao hawakupewa nafasi ya kutumia silaha zao walitandikwa na risasi ambazo hizi zilipenya kwenye miili yao na kuwageuza machujio ya nazi pale pale, na huku zilikuwa zinasikika kelele za kukata roho. Hapo sasa Bwana Joseph Kisona alitumia nafasi hiyo kumshika mkono Dr. Elizabeth na kuanza kutembea naye mwendo wa bata kurudi kule ambako alikuwa ametoka, yani uelekeo ule wa mtoni kwa wavuvi. Mara baada ya mita kama 50 mbele sasa waliingia kichakani na kuiacha ile njia, na kwa alikuwa anasikia milindimo ya risasi ilikuwa na koma pia. Sasa wataanza kututafuta, kwa hivyo tuondoke haraka hapa, alizungumza vile Joseph, na huku alikuwa anazidi kutokomea kwenye pori tu. King Rich mara baada ya askari wake kusimamisha mashambulizi dhidi ya polisi ambao hawa alikuwa ameshajua ujio wao mapema kabisa, alitoka kwenye kichaka sambamba na askari wake na kuanza kuwakagua polisi ambao hawa walikuwa wametapakaa wamefariki wenyewe pale barabarani. Wengine walikuwa wamelala chini na huku walikuwa wanatapatapa kukata roho, na huku gari lao lilikuwa limejiegesha kwenye tuta kubwa pembeni ya barabara hiyo ya vumbi. Na kama kawaida yao askari hawa ambao ukiachilia mbali bunduki zao aina ya SMG, lakini pia mapanga yao makubwa ilikuwa ni moja kati ya silaha zao. Waliwamalizia polisi wote kwa kuwakatakata na mapanga na kisha kupora kila kitu ambacho walikuwa wanakiona kwamba wao kilikuwa kinawafaa. Walitumia kama nusu saa kufanya walichokuwa wanakiona kwamba kilikuwa kinafaa, pamoja na kuchukua bunduki za polisi. Richo, nadhani kwamba watu wetu watakuja tena katika eneo hili? Aliuliza vile Queen Kate, na huko alikuwa karibu kabisa na King Richard. Tumeshawakosa tayari, lakini mimi sina wasiwasi nao, nitawapata tu, lakini ni vizuri polisi wametuongezea silaha, alizungumza vile King Rich, na huko alikuwa na tabasamu na kisha alipaza sauti. Sikia kutoka kwangu wote. Wote walitulia na kisha kutega masikio. Tutaingia ndani ya msitu upande wa kushoto wa barabara kilomita 3 kaskazini. Tutaweka makazi ya muda huko, alizungumza pale King Rich, na kisha alitoa simu yake na kupiga namba ambayo alikuwa anazungumza nayo mara ya mwisho. Aliweka simu ile sikioni. Alitulia kwa muda kama wa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza na simu ile. Mkuu, polisi wameharibu kazi, lakini wamesaidia kutuletea silaha pia, alisikika King Rich akiwa anazungumza vile bila kusikia sauti ya upande wa pili jinsi ilivyokuwa anazungumza. Ndiyo mkuu, nakuaminia sana kiongozi, nipe mpango mpya. Wakati ule King Rich alikuwa anazungumza na simu na alikuwa anaongoza kikundi chake kutokomea msituni kama ambavyo alikuwa ameagiza. Mkuu, ulipaswa uwe kamanda, huo mpango wako nimeukubali kabisa huo, alizungumza pale King Rich mara baada ya kusikiliza mpango mpya wa jinsi ya kukipata kijitabu cha kanuni kutokea kwa Dr. Elizabeth. Sawa bosi, basi wewe endelea tu kuweka mambo sawa, mimi najiandaa kwa ajili ya mpango huo kesho mapema kabisa, alizungumza pale King Rich na kisha kuikata simu hiyo. Mida ya saa 1:30 kijana Lukengelo alikuwa ndani ya gari kusubiria matokeo ya polisi ambao alikuwa ameambiwa kwamba watakwenda kumchukua akina Elizabeth kule polini. Akiwa na mchecheto, kijana huyu akasikia simu yake alikuwa anaita. Alipokea haraka sana mara baada ya kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Daktari Elizabeth. Vipi Elizabeth, niambie, mmeshachukuliwa na polisi tayari?
Aliuliza vile Lukengelo kwa shauku kweli kweli, lakini cha ajabu akasikia sauti ya milio ya vijidudu na michakato ya nyasi ikionyesha kwamba mpigaji bado alikuwa porini. Hapana Lukengelo, nadhani polisi wote wameshakufa huko, maana wameshambuliwa wote na wale majambazi, alizungumza vile Elizabeth, ambapo alionekana kwamba alikuwa anatembea haraka kutokana na kuhema kwa nguvu. Hao majambazi wamejuaje sasa kama polisi wanakuja huko kuwachukua? Ama huyo kijana jambazi uliye naye ndo anawasiliana nao? Aliuliza pale bwana Lukengelo, ambapo sasa alianza kuona kwamba kuna mkono wa mtu nyuma ya hili tukio. Hapa sidhani kabisa, maana sijamuona kabisa akiwa anashika simu, na kwa jinsi anavyojitolea kuyaokoa maisha yangu mimi, unapaswa kabisa hata kumshukuru kuliko kumtilia mashaka, alizungumza vile Elizabeth na kushtua moyo wa Lukengelo. Eliza, wewe tokea lini sasa jambazi akawa ni mtu mwema bwana? Sasa unadhani ni nani ambaye anaweza kuwa anatoa taarifa kwa majambazi kila ambapo mnataka kuokolewa majambazi wanafika? Aliuliza vile bwana Lukengelo akiwa anaonyesha wivu na hasira waziwazi kabisa. Kama wewe hujui basi atakuwa ni babu Kidevu, alizungumza vile Elizabeth, na hapo Lukengelo sasa akaunga mkono na kumwambia kwamba Elizabeth waacha wasiliane na mwenyekiti ili kusudi wajue la kufanya na kisha atamjulisha. Mara baada ya hapo sasa Lukengelo alikata simu na kumpigia mwenyekiti Tandara na alimweleza kilichotokea kwa polisi walioenda kuwafuata kina Dr. Eliza. Okay, sasa Lukengelo, rudi mara moja mjini sasa, utanikuta nyumbani village, tuje tupange mikakati mizuri ambapo italeta mafanikio, alizungumza vile mwenyekiti bwana Ntandara na kukata simu ile. Hapo sasa kijana Lukengelo ambaye huyu kutoa yake yote chakula alikisikia tu kwenye redio, aliwasha gari na kisha kurudi tena mjini. Jose, mimi nimechoka, naomba tupumzike, alizungumza vile Eliza kwa sauti ambayo ilionyesha kweli alikuwa amechoka. Ilikuwa na maana baada ya kuwa alikuwa ametembea kwa muda wa lisaa zima. Vumilia kidogo bwana, tufike mbele kidogo, nadhani ni karibu kabisa na mto, maana kuna harufu ya maji naisikia hapa, alizungumza vile Joseph ambaye sasa alikuwa anapunguza mwendo na kuanza kutembea taratibu kumpatia nafasi Eliza ambaye alikuwa amechoka. Mara simu ya Dr. Eliza ilianza kuita. Alitoa kwenye mkoba wake na kutazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni Babu Madevu. Huyo Babu Kidevu anataka kitu gani sasa? Aliuliza vile Elizabeth, na alikuwa anarudisha simu kwenye mkoba ikiwa bado inaita vile vile. Aliendelea tu kujikongoja na mara pale pale akajikwaa. Kwa nini unarudisha simu mfukoni badala ya kupokea? Aliuliza vile Joseph kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea na bunduki yake mkononi. Hapo sasa Elizabeth alitoa simu kwenye mkoba na kisha kuipokea. Halo babu, yani kila sehemu ambayo unatuambia tuende tunakuta majambazi, kwa nini babu? Alizungumza vile Elizabeth kwa sauti kali iliyokuwa na hasira ndani yake. Ilikuwa ni mara tu baada ya kuipokea simu ile, na kabla Babu Kidevu mpigaji hajazungumza, ukasikika mguno kutoka kwa Babu Kidevu. Eliza, kwani hilo ni tatizo? Hapo hapo sasa Babu Kidevu akakatiwa simu na Elizabeth akaiweka kwenye mkoba wake pale pale. Joseph alishika kidogo. Alishika na huku alikuwa anasimama na kumzuia Dr. Elizabeth asisogee mbele. Kwa nini unamuita Babu Kidevu? Aliuliza pale Joseph, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia, na huku alikuwa anasikia mvumo wa maporomoko ya maji kwenye mto ambao ulikuwepo mbele yao. Wewe mwenyewe unamuona na jinsi alivyo na midevu yake ile, alizungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anataka kukaa chini kwa jinsi ambavyo alikuwa amechoka. Joseph alimzuia kwa kumshika mkono na kisha kumnyanyua, na kisha alianza kutembea naye wakielekea kwenye mawe makubwa yaliyopo pembeni ya mto. Kwa sasa zile ndevu zake ndio jina lake. Na ni kwa nini usimwite jina lake halisi ama la heshima kama baba, babu ama mjomba? Aliendelea kuuliza vile Joseph ambaye sasa alisimama pembeni kabisa ya mto na kumwacha Elizabeth ambaye huyu alikaa chini juu ya jiwe. Nimwite baba ama mjomba? Kwani mimi namjua? Alizungumza vile Elizabeth kwa hasira kweli kweli ya kuona kwamba babu huyu alikuwa anamwingiza kwenye mitego mara kwa mara, na huku alikuwa anamtazama Joseph ambaye huyu alikuwa ameweka bunduki chini na kuvua begi lake la mgongoni. Ina maana kwamba we hauna undugu wowote na huyu babu? Aliuliza pale Joseph kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anakaa chini na kuanza kuvua viatu vyake ambavyo hivi hakuwa amevivua kutokea alipovivaa jana jioni. Unasema kweli Eliza? Aliuliza pale Joseph kwa mshangao. Ndiyo, mimi sina undugu naye kabisa. Nimekutana naye tu pale kwenye shirika pale Matogoro, alikuwa anafanya usafi kama ambavyo anafanya pale Bethel hospitali basi.
Hadithi hii ilionyesha kumsisimua kweli kweli Joseph kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonyesha mshangao, lakini Eliza hakujali mshangao wa Joseph. Zaidi alimtazama tu ili kuona ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kufanya mbele yake, maana alimwona alikuwa anafungua mkanda wa suruali yake na kufuatia zipu pia. Umeshawahi kuonana na ndugu yoyote ule wa babu kidevu? Aliuliza vile Joseph, na huku alikuwa anaishusha suruali yake na kubakia na boxer tu, japo giza lilikuwepo muda ule, lakini mbaramwezi ilisaidia kweli kweli kwa Eliza kuweza kuona jinsi dudu ya Joseph ilivyovimba na kuinua boxer. Kwa nini unavua nguo? Aliuliza vile Elizabeth kwa mshangao. Nataka kuoga. Vipi na wewe una tatizo kama la kwangu nini? Aliuliza vile Joseph kiutani, na huku alikuwa anamalizia kuvua shati. Alikataa Elizabeth kwa kutikisa kichwa na huku alikuwa anakwepesha macho yake asitazame sehemu hiyo ya kijana huyu ambayo toka jana muda wote ilikuwa imesimama tu. Elizabeth alimwona Joseph alikuwa anapekua pekua kwenye begi lake na kisha akawa amechukua kitu fulani hivi akaelekea kwenye maji mita kama 10 mbele yake, na huku alikuwa amevaa boxer. Eliza akamtazama kijana huyu ambaye alimuona alikuwa anamalizia kuvua ile chupi na kuanza kuoga, akamgeuzia mgongo tu. Vipi, maji sio ya baridi sana? Aliuliza vile Eliza, na huku alikuwa anamtazama kijana huyu ambaye alimuona kwamba alikuwa ni mkombozi wake na alikuwa ametokea kumwamini kijana huyu kwamba ni kijana mstaarabu kuliko wote ambao walishawahi kuyaona. Sijajua kama ni ya moto ama ni ya baridi, alijibu vile Joseph, na huku alikuwa anaendelea kuoga. Na mimi nataka kuoga, naomba nikatie sabuni, alizungumzia vile Elizabeth, na huku alikuwa anafungua kamba za viatu. Haya, alizungumzia vile Joseph. Wakati ule Dr. Eliza alikuwa anamalizia kuvua viatu, akasema na kisha kuvua t-shirt akabakiwa na sidilia. Oga tu, lakini uwe mwangalifu na wadudu, alizungumza vile Joseph, ambaye huyu hakujua kwamba mwenzake alikuwa ameshavua sidilia na alikuwa anafungua ile kaptula ambayo alikuwa amevaa bila nguo ya ndani. Usigeuke nyuma maana utasimamisha dudu lako, alizungumza vile Dr. Eliza, na huku alikuwa anamalizia kuishusha kaptula yake na kubakia kama alivyozaliwa. Joseph alicheka kidogo bila kujibu kitu. Wewe cheka tu, ukigeuka nyuma tu shauri zako na kuja kuchukua sabuni hapo, alizungumza vile Eliza, na huku alikuwa anatembea taratibu juu ya mawe, na huku alikuwa amejiziba kifuani kwa mkono wa kulia na kiganja cha mkono wa kushoto alikuwa amefunika kwenye kituba chake. Joseph alikata sabuni na kisha kuiweka nyuma yake bila kutazama nyuma. Dr. Eliza alisogea na kisha kuiokota na kisha alizungumza. Basi sogea kule mbele mbele kidogo, alafu mimi ndio nioge hapa. Ina maana kwamba Eliza alikuwa anaogopa kusogea pembeni sana. Na hapo Joseph ambaye aliogopa kuliamsha dudu alitembea kuelekea kushoto bila kumtazama Elizabeth. Alimwacha Elizabeth alikuwa anasogelea kwenye maji na kuanza kuoga, na huku alikuwa anarushiana maneno ya utani. Yaani nimetembea bila chupi, mapaja yote yamechubuka jamani, alizungumza vile Elizabeth wakati anaendelea tu kuoga. Ningekupatia hata ya kwangu moja, sijui kama ingekutosha na hilo lako hilo, alizungumza vile Joseph Kisona, na watu walicheka tu. Ingenitosha tu, sinavutika ama unaogopa utasikia harufu? Aliuliza vile Dr. Eliza, na huku alikuwa anaendelea kuoga tu. Eliza, wewe unajua maneno mengine yataleta matatizo hapa. Harufu ya nini sasa? Alilalamika vile Joseph, na huku alikuwa anamaliza kuoga na kuelekea walipoweka mabegi yao. Eliza alicheka na kisha kusema, wewe simamisha tu, mimi nitakuja kuituliza. Dawa yake mimi nimeshaijua. Hapo sasa Joseph akajua kwamba huyo mwanamke alikuwa ameshamzoea sasa na kumletea utani wa kijinga. Aliamua kukaa kimya na huku alikuwa anaendelea tu kujifuta maji na kuanza kuvaa chupi nyingine moja kati ya nne ambazo alizibeba. Akamaliza na kuvaa suruali yake. Wakati ule Dr. Eliza yeye alikuwa anaendelea tu kuoga na sauti ya maji ilikuwa inasikika kila ambapo alikuwa anajimwagia, na huku alikuwa anawaza pengine kijana huyu hakuwa amependezwa na utani ule ambao alikuwa amezungumza. Eliza, tulia kwanza. Ghafla Joseph alizungumza pale kwa sauti ya chini iliyokuwa na tahadhari. Ilikuwa ni wakati anamalizia kufunga kamba za viatu vyake. Dr. Eliza alitulia, akaacha kuoga kabisa. Hapo sasa Joseph alionekana alikuwa ametulia kama kuna kitu alikuwa anasikilizia hivi. Mara ikasikika michakato fulani juu ya mti ng'ambo ya mto hivi. Mama! Dr. Elizabeth alipiga makelele ya uoga na huku alikuwa anatoka mbio kumkimbilia Joseph, na huku alikuwa vile vile kama alivyokuwa anaoga. Na Joseph Kisona ambaye huyu alikuwa ameshamaliza kuvaa nguo zake aligeuka na kisha kumdaka Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuja na kumrukia pale ambapo alikuwepo. Wakati ule ule sasa wakasikia ndege mkubwa alikuwa anaruka kutokea kwenye mti wa ng'ambo ya mto.
Wakatulia kwa sekunde kadhaa. Eliza alikuwa kifuani kwa Joseph, bado alikuwa anasikilizia tu, lakini ghafla akaonekana kukumbuka jambo, akajitoa kifuani kwa Joseph pale pale. Ah, samahani, alizungumza pale Elizabeth, na alikuwa anamtazama Joseph kwa macho ya aibu. Alimwona Joseph alikuwa anamkodolea macho ya usanifu maeneo yake ya kifua hivi. Usiniangalie, alizungumza pale Elizabeth, na alikuwa anajiziba sehemu zake nyeti, lakini alikuwa ameshachelewa. Alimwona Joseph alikuwa anabadilika ghafla na kuinama akiwa anajishika sehemu zake za siri, na huku alikuwa anatoa sauti za kuugulia maumivu makali hivi. Mimi nilikwambia kwamba usinitazame. Unaona sasa, alizungumza vile Eliza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa huruma. Alikuwa anaendelea tu kulalamika Joseph ambaye huyu sasa alikuwa amepiga magoti kabisa. Alikuwa anaanza kupiga piga chini kama refali wa mieleka. Eliza alikuwa amesimama tu akimtazama kwa huruma sana Joseph. Mara Elizabeth alikumbuka jambo. Haraka sana aliokota taulo ambalo Joseph alikuwa amejifutia maji muda mfupi uliopita, akajifunga kuanzia kifuani likimziba kwa shida mpaka mapajani kutokana na unene wa mapaja na makalio yake, na kisha alimtazama Joseph ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuteseka. Shauri zako mwenyewe. Nani alikwambia kwamba utumie vitu ambavyo hukuwa unavijua? Alizungumza pale Dr. Eliza, na alikuwa anaacha kumtazama Joseph na kuelekea mtoni pale ambapo alikuwa anaoga. Na ukileta mchezo tu itakuanzia mbele ya wale majambazi, alizungumza pale Eliza kwa ukali bila kujali alichokuwa amekisababisha kwa mwenzake. Mwanaume mshenzi sana wewe. Ndio maana huyo mwanamke wako amekukimbia hivi hivi. Inaonekana hii ndio tabia yako, mpumbavu wewe, alizungumza pale Elizabeth ambaye huyu hakuogopa kushushiwa hasira za Joseph. Eliza pale mtoni alichukua nguo ya ndani ya Joseph pamoja na kipande cha sabuni na kisha karudi pale ambapo alikuwepo Joseph ambaye bado alikuwa amepiga magoti chini tu ametulia, na huku alikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli kama ametoka kupambana na mnyama mkubwa. Unajifanya bingwa kusimamisha kila wakati, eh? Si bora hata usubiri tukitoka utatafuta changudoa wa kusaidia. Sasa wewe unasimamisha tu huko vitani, unategemea kitu gani? Alizungumza vile Eliza, na huko alikuwa anapekua begi la Joseph na kutoa nguo ya ndani mmoja ya kijana huyu na kuivaa. Alivaa vile vile bila kuondoa lile taulo na kisha akafuatiwa na t-shirt. Halafu akaondoa taulo na sasa alikuwa anawahi kaptula kusudi aivae kabla Joseph hajainua macho yake. Lakini ghafla akasikia. Wakati huko polini yakitokea haya yote, kijana Lukengelo sasa muda huu alikuwa anaingia mjini na kuelekea nyumbani Village Lodge kukutana na mwenyekiti Bwana Ntandara, akitumia muda mwingi kwelikweli kufika pale na kuelekezwa alipokuwepo mwenyekiti huyo. Ilikuwa ni VIP hall. Akaingia sehemu hiyo ambayo huwa wanaingia watu wachache sana na wenye heshima zao, ambao licha kwamba walikuwa na pesa nyingi, lakini pia lazima uwe na uwezo wa kuzitumia pesa hizo vizuri. Mle ndani kulikuwa na watu wasiopungua 10 tofauti na kule ambako alikuwa amepitia Lukengelo. Wanne kati yao walikuwa ni wanaume wawili wenye majina makubwa tu na heshima hapa mkoani Ruvuma, ukiachilia mbali mwenyekiti Bwana Ntandara, lakini pia kulikuwa na mbunge na pia kulikuwa na vijana wawili wafanya biashara wakubwa tu wa madini hapa mkoani. Wengine walikuwa ni wanawake warembo waliovalia vichupi vichupi na sidiria peke yake. Walikuwa wanahudumia tu na kucheza mziki pale ndani mlimotawaliwa na mwanga hafifu wa taa za bluu. Karibu sana shujaa wangu, vipi? Najua utakuwa na njaa kali sana. Agiza chakula pale kisha upoze koo lako kwa kinywaji bwana. Uondoe uchovu wa kazi nzito uliofanya. Alizungumza pale mwenyekiti kwa sauti ambayo ilikuwa imeshiba kilevi, ambaye huyu alikuwa amekaa umbali kidogo na wale wafanya biashara wa madini. Na huko pembeni yake kulikuwa na binti mmoja mrembo sana mwenye kuvaa chupi na sidiria tu. Mezani kwao kulionekana vinywaji, yani pombe za gharama. Lukengelo akakaa kwenye kochi ambalo hili lilikuwa limetazamana na lile ambalo mwenyekiti alikuwa amekaa. Mara akaja mhudumu kumsikiliza Lukengelo ambaye huyu aliagiza chakula na chupa kubwa ya pombe kali. Mwenyekiti alimtazama tu Lukengelo na kisha akamweleza, nadhani kesho ndio itakuwa ni mwisho wa yote. Tunahitaji kukaa na kupanga jinsi ya kumpata Dr. Elizabeth. Alizungumza vile mwenyekiti Ntandara, na huku kijana Lukengelo yeye alikuwa anageuza shingo kuwatazama wale wanawake wacheza uchi waliokuwa wanajinyonga nyonga tu pembeni. Ni kweli kabisa mheshimiwa, maana siku zinakwenda na hakuna mafanikio yoyote yale. Alizungumza vile Lukengelo, na huku alikuwa anamtazama tu binti mmoja kati ya wale wanaocheza ambaye huyu alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amekaa yeye. Mimi nipo kwa ajili yako kama utanihitaji, Alizungumza pale binti huyu na huku alikuwa anakaa hapo. Sasa Lukengelo alimtazama mwenyekiti Arthur Ntandara ambaye huyu alitabasamu tu na kusema kwamba awe huru kwa sababu huu ulikuwa ni wakati wa mafanikio. Mara Dr. Elizabeth wakati anakimbilia kaptula na kuivaa akasikia sauti tulivu ya kijana Joseph. Asante sana dokta, umegundua tiba yangu. Dr. Elizabeth akainua uso wake na kisha kumtazama Joseph. Alimwona alikuwa amesimama mbele yake akiwa anamtazama. Haraka akajiziba sehemu zake za mbele ambazo sasa alikuwa amezificha kwa boksa ya Joseph. Usiniangalie bwana, utasimamisha tena, alizungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anahangaika kuokota kaptula na kisha kuivaa, na kisha alimtazama Joseph ambaye huyu alikuwa anakusanya vitu vilivyotolewa kwenye begi na kuviweka ndani. Oh, imetulia, alizungumza pale Elizabeth kwa mshangao wenye furaha ndani yake. Nimeweza kuiamsha na kuituliza, aliendelea kushangilia vile Elizabeth. Joseph alicheka kidogo na alikuwa anatembea pembeni ya mto kuelekea alikokuwa anatokea maji. Nisubiri basi, alizungumza pale Elizabeth, na alikuwa anaokota viatu vyake na kumfuata Joseph. Dr. Eliza, mimi nilikuwa na ombi moja kwako, alizungumza pale Joseph, na alikuwa anaendelea tu kutembea. Ombi gani tena? Usiniambie kwamba unataka unioe, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na alikuwa anaendelea kumfuata Joseph ambaye huyu sasa alikuwa anaongoza kuifuata sehemu moja iliyokuwa na kimwinuko na mawe makubwa yaliyofunikwa na miti mikubwa sana yenye majani mengi katika matawi yake. Naomba umbatize mtoto wako mmoja kwa jina langu mimi la Joseph. Na mimi pia nikijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike nitamuita jina lako, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anatazama vizuri pale chini ya mti. Mtoto? Sasa mimi mtoto nimtoe wapi wakati hata ndoa tu bado sijafunga? Alizungumza pale Elizabeth kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao mkubwa, ungesema kwamba ni kitu ambacho hakikuwa kinawezekana kabisa kwake. Kwani unataka kusema kwamba usipoolewa ndio hutazaa? Aliuliza pale Joseph ambaye huyu sasa aliweka bega lake chini na kutoa lile blanketi dogo akamrushia Dr. Elizabeth na akalidaka. Mimi sijawahi kabisa kufanya lolote na mchumba wangu, na msifu kwa uvumilivu wake, alizungumza pale Elizabeth kwa sauti moja tulivu sana kama mwenye kuvuta taswira ya kijana mtanashati Lukengelo. Inamaanisha kwamba wewe ni... Alishangaa kweli kweli bwana Joseph ambaye sasa alikuwa anafungua mzigo wa samaki na nyama. Dr. Elizabeth alimwona jinsi Joseph alivyoshangaa kusikia kwamba yeye alikuwa bado ni bikira. Vyovyote vile ambavyo utaniita, lakini niliamua tu iwe hivyo mwenyewe, alizungumza vile Elizabeth Leonard ambaye huyu alikuwa amejifunika blanketi na kujiegemeza kwenye jiwe moja, na huku alikuwa anatabasamu tu. Joseph alitulia kidogo na huku alikuwa anaendelea kutoa ule mfuko alioweka samaki na nyama ya kuchoma na baadhi ya matunda pia. Akasogea nao pale ambapo alikuwa amekaa Elizabeth. Aliweka chini mfuko ule na kisha kuchukua samaki mmoja. Elizabeth naye sasa alichukua kipande cha nyama na kuionja kidogo, akaona kwamba ilikuwa ni nyama iliyopoa sana, akairudisha na kisha kuchukua samaki. Joseph, sasa mbona wewe huendelee kuniuliza maswali? Alizungumza pale Elizabeth ambaye huyu alikuwa anakula yule samaki na huku alikuwa anamtazama Joseph ambaye huyu alikuwa amesimama tu pembeni yake. Maswali kama ya kitu gani ama kuhusu bikira? Aliuliza pale Joseph, na huku alikuwa anainamisha bunduki yake kutoka mgongoni na kuiweka kifuani, na huku alikuwa amepitisha mkanda shingoni mpaka kwa pani. Lione kwanza. Wewe taja tu hapa, mwisho wa siku simamishe tena shauri zako, alizungumza pale Elizabeth, na huku alikuwa anaendelea tu kutafuna samaki. Kaka Joseph, kwa nini hujauliza kuhusu mimi? Kwa nini natafutwa na hicho kitabu kina umuhimu gani kwangu? Mbona huulizi? Alizungumza pale Elizabeth kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki. Sidhani kama hicho ni kitu muhimu sana kwangu. Kitu muhimu zaidi kwangu ni kuhakikisha wanatoka huku salama na wanarudi kusaidia wagonjwa basi, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anaendelea tu kutafuna samaki wa kubanika. Hivyo wewe Joseph unavuta bangi? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa amaki. Umeona watu wengi sana wanavyopoteza maisha kwa ajili ya kitabu hiki, na kimesababisha watu wengi wamepoteza maisha kutokea mwaka 93 mpaka leo. Alafu nasema kwamba sio kitu muhimu sana kwako? Aliuliza pale Dr. Elizabeth akionyesha kushangaa mapuuzo ya kijana huyu ambaye hakuonekana kujali kabisa kuhusu kitabu kile. Zaidi alimaliza kula samaki tu na kuchukua mwingine. Tatizo sio lako.
Bali tatizo ni ufahamu wako mdogo juu ya hii kanuni iliyopo ndani ya hiki kitabu. Alizungumza vile tena Dr. Elizabeth, na kisha aliendelea kula samaki tu. Ukinifahamu vizuri utaomba tubadilishane vichwa. Mimi niwe na kichwa chako na wewe uchukue kichwa changu mimi. Alizungumza vile Joseph, na huku alikuwa anacheka kidogo. Hapo sasa Elizabeth naye alicheka kidogo, lakini kwa sauti ya chini kama ile ya Joseph. Iliwaje sasa? Inawezekanaje mtu anayeponya roho za watu akatamani kuwa na akili za muuaji? Aliuliza vile Dr. Elizabeth kwa dharau ya kinafiki kabisa. Nadhani mimi hujanifahamu vizuri. Labda pengine una hamu ya kunisimulia huo upuuzi wako wa kanuni. Hebu nieleze basi kwa ufupi tu. Alizungumza pale Joseph kwa sauti tulivu ambayo hii ilikuwa inatofautiana na maneno ambayo alikuwa ametamka. Hapo Dr. Eliza akatabasamu kidogo na kuanza kusimulia kuhusu tukio la mwaka 1993 pale Angwani Hamsi na kuuawa kwa madaktari waliomaliza kufanya utafiti wa dawa ya vimbe za vizazi vya kina mama, na Dr. Leonard ambaye ni baba yake mzazi kutoroka na makaratasi yote yenye kanuni ya kutengenezea dawa hiyo. Lakini baba akatoweka na sikumuona tena mpaka leo. Alizungumza pale Dr. Elizabeth kwa sauti ya huzuni kidogo. Sasa hicho kitabu umekipata vipi? Aliuliza pale Joseph. Nimeshangaa tu nimekiona ofisini kwangu, sijui aliyeweka ni nani. Nahisi kuna mtu labda pengine alitumwa na baba aje kuleta. Alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye sasa aliondoka kwenye ile sauti ya huzuni. Joseph alicheka kidogo na kisha alizungumza. Na ndio maana mimi nakwambia kwamba wewe na hao wote wanaotaka kitabu ni wajinga sana wote. Unadhani huyo baba yako atakuwa amekupatia formula ambayo ameitunza miaka yote bila tahadhari yoyote? Na wakati anajua kabisa kwamba kuna watu wanaifuatilia kila siku? Aliuliza vile Joseph, na kwa alikuwa anaendelea tu kutafuna samaki. Sasa hapo nataka kusema kitu gani? Aliuliza vile Elizabeth, na kwa alikuwa anamtazama tu Joseph kwa makini. Hapo mimi namaanisha kwamba lazima atakuwa amebakia na nakala halisi ya hiyo kanuni. Alizungumza pale Joseph na kufanya Dr. Elizabeth atulie kidogo na kuwaza juu ya maneno ya Joseph. Wakati ule ule sasa ikasikika simu ya Dr. Elizabeth ilikuwa inaita kutokea kwenye mkoba wake. Elizabeth alitoa simu yake mkononi na kisha kuitazama, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Babu Kidevu. Huyu babu anataka kitu gani kwangu lakini? Aling'aka vile Eliza ambaye sasa alikata mlio wa simu na kisha kuirudisha tena kwenye mkoba. Unajua dokta, mimi bado sikuelewi. Ni kwa nini huyu jamaa unamuita babu? Alizungumza vile Joseph kwa mshangao kidogo. Okay sawa, labda pengine macho yangu yananidanganya. Labda hukumuona vizuri kutokana na giza ile siku. Lakini yule mimi namfahamu kutokea nikiwa na miaka 8 tu mwaka 2000. Mpaka leo nikaanza kumuita babu. Alizungumza vile Elizabeth kwa msisitizo. Okay sawa, labda pengine macho yangu yananidanganya, lakini yule jamaa hajafikia kabisa hatua ya kuitwa babu. Lakini sasa sijui ni kwa sababu gani amefanya vile. Alizungumza vile Joseph na kisha akachukua kisu chake na kufungua kizibo juu ya kisu kile ambacho kilikuwa na dira kile, na kisha alitoa ule unga unga kama wajana, yani dawa ya nyoka, na kisha kumwaga kuzunguka eneo lote ambalo alikuwa amekaa Elizabeth. Muda wote Elizabeth alikuwa anamtazama tu kwa mshangao wa maneno ambayo alikuwa amemwambia. Nadhani sasa naona inabidi ufahamu ukweli juu ya huyu jamaa. Alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anamalizia kumwaga ile dawa na kwenda kukaa juu ya jiwe. Alikuwa na bunduki yake kama jana vile vile kama kawaida. Vipi leo hauvai koti? Aliuliza pale Elizabeth, na huku alikuwa anamtazama Joseph pale juu ya jiwe. Nitavaa ukisharifuta linanuka mikojo. Alizungumza pale Joseph, na Elizabeth alicheka kidogo. Ndio, nashukuru sana. Na tutafurahi tukipata mawasiliano yao ili kusudi tupate kuzungumza nao masuala ya kiuchunguzi. Alimaliza kuzungumza pale RPC akiwa ofisini mwake pamoja na wanadhimu wake wengine wa jeshi la polisi ambao hawa walikuwa wanasubiria jibu kutokea Wizara ya Afya juu ya mmiliki wa hospitali ya Bethari. Jamani, sasa hapa inasemekana kwamba hospitali hii imejengwa kwa msaada wa watu wa nchi za Falme za Kiarabu. Sasa kinachofanyika hapa, wanafanya mahusiano na watu wa makao makuu ya wizara ili kusudi wampate msimamizi mkuu hapa Tanzania ni nani. Naona sasa sisi tutawanyike ili kusudi tukutane kesho mapema. Hayo yalikuwa na maneno ya RPC. Saa 3 za usiku ndani ya kile chumba tulivu kisichokuwa na madirisha, alionekana huyu jamaa akiwa mbele ya kompyuta yake. Alikuwa anatazama kompyuta, lakini pia alikuwa anatazama simu yake ambayo hii Haikuwa inaita wala kuipiga muda ule. Jamaa huyu ambaye sura yake bado haijaonekana vizuri aliendelea kukaa pale mezani kwa muda mrefu kidogo, halafu alipiga tena ile simu na kuiweka sikioni. Pokea simu Eliza bwana, pokea simu. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa na huku simu bado ilikuwa sikioni, lakini ilipita dakika nzima bila simu ile kupokelewa, na ilionekana kabisa ilikuwa imekatika, maana alitoa sikioni na kuitazama. Una matatizo gani we mtoto? Alikuwa anazungumza vile yule jamaa ambaye sasa alikuwa amevalia singlet pamoja na bukta na huku alikuwa anavuta draw chini ya meza. Hapo sasa kikaonekana kikubwa cha kufumwa na nyuzi za sweta chenye rangi ya bendera zile ambazo wanazitumia waimba rege. Akachukua kile kimkoba ambapo mle ndani ilionekana kofia ambayo hii ilikuwa imefanana kabisa na ule mkoba na pipi nyingi sana zilikuwa pamoja na chocolate. Akaingiza mkono kwenye ule mkoba na kisha kuibuka na bastora. Alitazama bastora ile kwa makini kidogo. Nitahakikisha kwamba nakupata, alizungumza vile huyu jamaa na kisha kurudisha bastora kwenye kile kimkoba ambacho kila siku huwa tunamuona nacho Babu Kidevu, na kisha akarudisha tena kwenye drawer ya meza na kufunga kabisa. Halafu yeye alielekea kwenye kitanda chake na kujilaza chali na kumfanya sasa aonekane vizuri sura yake. Huyu ni Babu Kidevu. Je, ana nini huyo mzee ambaye Joseph anashangaa kwa nini anaitwa Babu? Ili kujua mpango wa Rich na huyo bosi wake tuonane. Ili kujua mpango wa Rich yule mkuu wa waasi na huyu Babu Kidevu. Basi tuendelee kuwemo katika simulizi hii nzuri inaitwa Kifo Mkononi, na hii ni sehemu ya 8. Babu Kidevu alitulia pale juu ya kitanda kwa muda mrefu bila usingizi kumjia. Mara ghafla akaona simu yake ilikuwa inatoa mwanga fulani ikiashiria kwamba ilikuwa inaita. Akajiinua kutoka kwenye kitanda fasta na kisha kuifuata simu yake. Alichukua juu ya meza na kisha kutazama jina la mpigaji, akaona kwamba alikuwa ni Abduli. Niambie Abduli, vipi, mmefika salama? Aliuliza pale Babu Kidevu kwa sauti tulivu kabisa. Ndiyo mzee, tumefika salama kabisa. Vipi, uliwapata kina Elizabeth? Ilisikika sauti ya kiume upande wa pili wa simu ile ikionyesha kwamba ilikuwa ndani ya gari. Bado apokee simu bwana, lakini sina shaka kabisa. Nadhani kesho inabidi zifanyike juhudi za haraka kuweza kumpata. Alizungumza vile Babu Kidevu, na yule jamaa ambaye anajiita Abduli aliunga mkono kwamba kesho iwe siku ya kumpata Dr. Elizabeth. Huko porini sasa, nako upande wa kaskazini mwa barabara ambayo inakwenda Matimila, ndani ya pori kubwa walionekana askari wa kikundi cha waasi wa Ihumbi wakiwa wamelala hoi kabisa. Wengine walikuwa macho wanapuliza bangi pamoja na sigara pia. Pembeni kabisa ya kundi hili, chini ya mti mmoja mkubwa, alionekana King Rich mwenyewe. Alikuwa amekaa kwa kuegemea mti huo. Simu yake ilikuwa sikioni muda ule. Alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa anamuita bosi wake, na huku Queen Kate yeye alikuwa amejilaza karibu yake anahangaika kufunga mkanda wa suruali wa mpenzi wake huyo. Ndiyo bosi. Hakuna tatizo kabisa bosi, nitawatuma vijana wanaondoka usiku huu huu. Alikuwa anasikika vile kamanda huyu wa kikundi cha Ihumbi cha waasi akiwa anazungumza bila sisi kusikia upande wa pili wa mtu ambaye alikuwa anazungumza naye. Kwa mpango kama huo bosi, na hakika kabisa kwamba tumeshafanikiwa. Wala usiwe na wasiwasi kabisa bosi. Aliendelea kuzungumza vile King Rich, na huku alikuwa anamsikilizia tu mpenzi wake Kate ambaye huyu alikuwa ameshafungua mkanda na kuilegeza zipu, na kisha alitoa dudu nje ikiwa imelegea kabisa na kuidumbukiza mdomoni. Halafu taratibu mrembo huyu alianza kuinyonya, na huku mkono wake wa mwanamke huyu mmoja ulikuwa anachezea kifua cha Kamanda Rich. Sawa bosi, basi hakuna tatizo kabisa. Alimaliza kuzungumza vile Rich na kisha kukata simu. Wakati ule Catherine ama Kate alikuwa anaendelea tu kunyonya dudu ya bwana Rich ambayo hii ilikuwa inazidi kusimama kila sekunde na kuzidi kujaa mdomoni mwake. Kwani sasa ukitoka hapa wateue vijana 6 watakaoondoka usiku huu, kuna tukio la utekaji wanatakiwa kulifanya. Alizungumza vile Rich na huku alikuwa anamnyanyua Kate ambaye dudu likamchomoka mdomoni mwake, na kisha Kate alisimama na kulegeza mkanda wa suruali yake, alishusha kabisa mpaka kwenye magoti, alikusanya na chupi yake na kisha alimkalia King ambaye huyu alikuwa ameishikilia dudu na kuilengesha kwenye kitumbua cha mpenzi wake huyu, ambapo dudu iliteleza na kuingia ndani ya kitumbua. Ilikuwa inasindikizwa tu na viuno vya feni na miguno ya kimahaba ambayo hii ilisambaa na kuwafikia askari wengine waliokuwa katika eneo hilo. Dr. Elizabeth leo hakuchelewa kabisa kupata usingizi. Akiwa amejifunika blanketi dogo la kijana Joseph alipitwa na usingizi mara moja.
Alilala kwa masaa kama matatu na huku alikuwa na koroma mkoromo wa uchovu, lakini alikuja kushtuka saa 7 za usiku na kumtazama Joseph pale juu ya jiwe ambalo lilikuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo yeye. Alimuona bado alikuwa amekaa juu ya jiwe pale pale bila dalili hata ya kusinzia. Alimtazama kwa sekunde kadhaa na huku alikuwa anawaza juu ya kijana huyo. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kuniacha hapa hapa na kuondoka zake, lakini ona sasa ameamua kupigania uhai wangu. Anateseka na hii baridi, hata sijui nitamlipa kiasi gani. Alikuwa anawaza pale Dr. Elizabeth Leonard, ambaye huyu kwa mara ya kwanza kabisa akajikuta akiwa na shia nguo na mwanaume bila kutegemea, maana alikuwa hajawahi kabisa kuvaa hata shati la mchumba wake Bwana Victor Lukengelo. Lakini leo ukiachilia mbali kaptula, t-shirt na viatu, lakini mpaka chupi pia alikuwa amevaa ya Bwana Joseph. Yana huyu mkaka kusema kweli ana moyo kweli. Ni siku mbili bila kulala. Ananilinda tu mimi na kuniokoa kwenye hatari. Alikuwa anazidi kuanza vile Dr. Elizabeth na huku alikuwa anamtazama Joseph. Vipi Dr., usingizi umekata? Dr. Elizabeth alishtushwa na sauti ile ya Joseph. Ilikuwa ni kwa sababu hakutegemea kabisa kama kijana huyu atagundua kwamba yeye yupo macho. Dr. hakujibu kitu. Badala yake akajiinua na kisha kumfuata Joseph pale juu ya jiwe. Alikaa pembeni yake na kisha kuishika bunduki ambayo alikuwa ameikamata Joseph. Aliichukua na kisha kutoa mkononi mwake akailaza chini mbele yao. Mara baada ya hapo sasa akajisogeza ubavuni mwa Joseph na kulikunjua blanketi upande mmoja. Alimfunika pia Joseph na sasa wakawa wamesogeleana na kugusana kabisa. Vipi, unasikia joto sana? Aliuliza vile Dr. Elizabeth kwa sauti tulivu na ya upole sana, na huku alikuwa anajiweka vizuri pembeni ya Joseph. Joto lako au? Alijibu vile Joseph kwa sauti kavu ambayo usingedhani kabisa kama alikuwa ameulizwa kiupole, na huku alikuwa amekaza macho akiwa anatazama mbele tu. Okay, basi tuachane na hilo. Nilikuwa nawaza jambo moja hapa Joseph. Nadhani wewe ndio utanipatia majibu. Alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye alikuwa ameikunja miguu yake na kuikumbatia, na huku kidevu chake pia kilikuwa kinagusa magoti ya miguu yake. Jambo gani tena hilo, ama nataka nikutafsirie ndoto? Alizungumza pale Joseph, ungedhani kwamba ilikuwa ni utani, lakini ilikuwa ni usiku sana na watu wengi wanaamini kwamba utani huo unakuwa na muda wake. Eliza alitabasamu kidogo na kisha ilisikika sauti ya kicheko hafifu sana, ungesema kwamba labda pengine alikuwa ameguna. Ina maana kwamba mimi siwezi kuwa na jambo usiku huu jamani, mpaka niwe nimeota. Alizungumza vile Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anamtazama Joseph ambaye muda wote alikuwa anatazama tu mbele, na yeye akatazama mbele, pengine angeona kile ambacho Joseph alikuwa anatazama. Lakini mimi sidhani kama uliacha kuniambia kutokea mchana hilo jambo, halafu naamua kuniuliza baada ya kukosa usingizi usiku mzito kama huu. Alizungumza pale Joseph, na huku bado alikuwa anatazama tu mbele. Hapo Dr. Elizabeth alivuta pumzi kidogo na kisha alizungumza kwa sauti yake tulivu na yenye kuvuta hisia kali kweli kweli. Jose, mimi nilikuwa nawaza sana kuhusu ni kiasi gani nitakulipa baada ya kutoka huko salama, lakini nimeshindwa. Alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye sasa alimtazama tena Joseph kisona usoni. Joseph alikuwa bado tu anatazama mbele na yeye alicheka kidogo kama ambavyo alikuwa ameshika Eliza mwanzo. Ni kama alikuwa ameguna hivi, lakini hii ya Joseph ilikuwa ni tofauti kidogo, maana safari hii aligeuza shingo yake na kumtazama Elizabeth. Alitumia sekunde kadhaa kumtazama mwanamke huyu mrembo mwenye mchumba wake Lukengelo. Kwa nini ulikuwa unawaza hivyo? Aliuliza pale bwana Joseph. Safari hii ilikuwa ni kwa sauti tulivu kabisa na ya upole sana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Dr. Elizabeth anaisikia sauti kama hiyo kutokea kwa kijana huyo. Ni kwa sababu tu umenisaidia sana kusema ukweli. Umejihatarishia maisha yako mara nyingi, tena wakati mwingine pasipo kujali maumivu ya hilo tatizo lako. Unakaa bila kulala kwa ajili yangu. Najua kabisa kwamba inabidi nikulipe ili kusudi na wewe uweze kukumbuka kazi hii uliyoifanya, kwamba kidogo ilikupatia malipo. Alizungumza pale Elizabeth kwa sauti ile tulivu, na huku Joseph alikuwa anamtazama usoni tu mpaka Eliza alipomaliza kuzungumza. Joseph alivuta pumzi na kuishusha kwa nguvu. Mimi sidhani kabisa kama ni vyema kwa wewe kunilipa. Ni kama jeshi moja kwenye vita moja tu, kwa hivyo haina haja wewe kunilipa. Hapo sasa Joseph alitulia kidogo na akacheka kidogo.
Usifikirie sana juu ya hilo Elizabeth, sawa? Mimi huwa najisikia vizuri sana nikiwa hivi kwenye mawindo kama hivi. Ni kama anavyojisikia tu Messi anavyocheza mpira. Watu wanaona kama ni kazi, lakini yeye anaona kama ni burudani kwake. Alizungumza pale Joseph ambaye sasa alikuwa anatazama tena mbele. Joseph, mimi nilikuwa sina maana ya kwamba kukulipa kwa kazi. Nilikuwa na maana kwamba kukupatia zawadi, yani kitu ambacho utaweka kumbukumbu nacho. Alizungumza pale Elizabeth ambaye alianza kuona macho yake yanakuwa mazito kwa usingizi. Okay, basi sawa, mimi naomba basi unilipe chupi yangu aliyoivaa. Alizungumza pale Joseph na Elizabeth alicheka kivivu na kwa alikuwa anampiga Joseph kiungumi cha begani hivi. Mpuuzi kweli wewe. Alizungumza pale Elizabeth ambaye kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo usingizi ulivyokuwa unazidi kumbana. Na dakika kama 10 mbele akajikuta akiwa anaegemea begani kwa Joseph na kuuchapa usingizi bila yeye kujua. Joseph akamtazama Dr. Elizabeth na kisha akatazama mbele na huku alikuwa anatabasamu. Saa 10:30 za usiku, Babu Kidevu ambaye hakupata hata lepe la usingizi usiku ule alijiona kutokea kwenye kitanda chake kikubwa cha kuvutia na kufuata kabati la ukutani. Alifungua na kisha kutoa koti lake jeusi refu, alafu alichukua viatu vyake vya ngozi vyeusi vilivyokuwa vimechakaa kidogo ambavyo kila siku huwa anavivaa hivi. Alikaa kwenye kiti kimoja mbele ya meza kubwa iliyokuwa na kompyuta na kisha kuanza kuvaa vile viatu. Alipomaliza sasa alifungua drawer na kisha kuchukua kofia ya sweta akaivaa na kisha alichukua kikoba chake cha sweta kama kawaida, akaingiza mkono ndani ya kikoba kile na kutoa bastora ambayo hii akaitazama na kisha kuirudisha tena na akaiweka bastora kwenye kikoba chake. Halafu alifuata simu yake ambayo hii ilikuwa kitandani. Alitazama muda, ilikuwa ni saa 11 kasoro. Alipiga namba ambayo ilikuwa ya mwisho kabisa kuingia kwenye simu ile. Simu haikuita sana, ilipokelewa pale pale upande wa pili. Sikiliza Abduli, saa 1 asubuhi huwa umeshafika pale njia panda. Mimi nitakuwa hapo mida hiyo. Lazima nifanye jambo, maana inaonekana kabisa kwamba Elizabeth ameanza kunishuku. Lazima niende nikaonane na Sister Elizabeth. Alizungumza pale Babu Kidevu na sauti ya Abduli iliyojaa usingizi ikajibu. Sawa mzee, basi utanikuta hapo muda huo. Mara baada ya kumalizana na Abduli sasa Babu Kidevu alifungua drawer ya pembeni ile ambayo alikuwa ameifunga mwanzo. Ilionekana ikiwa na maburungutu mengi sana ya pesa. Ilikuwa ni pesa za kibongo pamoja na pesa za nje pia. Alichukua burungutu moja na kisha kuliweka kwenye kikoba chake na kisha alifunga. Alizima taa ya mle ndani na ukabakia mwanga wa kompyuta tu. Alafu alifuata ile sehemu iliyokuwa na alama ya mlango na kisha akasukuma kidogo, mlango ulifunguka. Alikutana na pango moja refu lililokuwa na giza nene. Akaanza kutembea taratibu kufuata lile pango, na mara baada ya kutembea kwa umbali wa mita 100 hivi akatokea kwenye sehemu ya wazi kabisa iliyokuwa na mawe mengi sana ambayo haya yalikuwa pembezoni mwa mto, na kisha alianza kutembea pembezoni ya mto kuelekea kaskazini. Je, huyu Babu Kidevu kila mtu anajiuliza ni nani? Kwa sababu vile ambavyo alikuwa ameishi na Dr. Elizabeth miaka yote alikuwa anaonekana kwamba ni babu mzuri tu na mwema. Lakini sasa tunaona kwamba alikuwa anashirikiana na watu wabaya. Ni kwa sababu gani? Lengo lake lilikuwa ni lipi? Aliyeleta kitabu pale ofisini kwa Dr. Elizabeth alikuwa ni nani? Hatima ya Joseph na Elizabeth itakuwa ni ipi? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo, na mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.